CSP walitueleza ya kwamba tusiangalie tu mradi huu mmoja tulioko nao wa nguruwe. Hebu tujaribu sasa kuwa na miradi mingine midogo midogo itakayotusaidia. Kwa kweli tunashukuru hata wametupeleka katika semina mbalimbali, tumepata hizo semina na tumeelimika, na hata wakatuambia kwamba tusiangalie tu kwamba nguruwe tu, tunaweza hata tukafuga na kuku au mambo mengine, au kila mtu akawa na biashara yake ndogo ndogo. Lakini tunamshukuru Mungu, kila mtu sasa hivi ana biashara yake ndogo ndogo, na hata tunashukuru kwa sababu walivyokuja CSP wametusaidia sana na kutujengea uwezo, kwa sababu kweli sisi tumeweza kukopesheka, na tulivyokopesheka na hela hii ya Mama Samia tumeweza kweli pamoja na kufanya kazi zetu ndogo ndogo, lakini tumeweza kurejesha fedha hizo. Tunamshukuru Mungu sana. Hata sasa tunaendelea na shughuli zetu za kuuza maziwa ndani ya geti la Magufuli. Wako wenzetu ambao wanaendelea kufanya biashara ndani ya ukuta na wengine tukiendelea kufanya biashara zetu ndogo ndogo katika sehemu hii ya Mererani.
Pia CSP walipokuja walituambia kwamba tuhakikishe dokumenti zote zinahifadhiwa kwenye kikundi na sio kuweka nyumbani. Kwa tuambia tutengeneze sanduku, tumetengeneza. Tuandae muhtasari, tupeleke kwa afisa maendeleo ya jamii kwa ajili ya kuhifadhi na kuja kumbukumbu zetu kule ofisini, ili hata kitakachotokea chochote pale wawe na kumbukumbu zetu. Kwa sababu hapo nyuma tulikuwa na dokumenti huku nyuma, tukawa tunakopeshana, ila wale watu waliokopeshana kwa sababu hawakuwa na uthibitisho maalum, hatukuwa tumepeleka kule kwa afisa maendeleo ya jamii, hatukuweza kupata zile hela kwa sababu hakukuwa na vithibitisho kwamba tulikopeshwa. Kwa hiyo hatukuweza kupata zile hela kwa wakati. Kwa hiyo wanakikundi waliacha kikundi, waliondoka na hela zetu. Hicho kinatuuma sana. Lakini pamoja na CSP kutujengea uwezo, wanazidi kutupa mwangaza na kutuelekeza jinsi ya kufanya shughuli kwenye kikundi na kuratibu shughuli zetu za kila siku kwenye kikundi.
Na mbali na kuwa na huu mradi wa nguruwe, ili tuweze kuuendeleza huu mradi, pia kila mama unayemuona mahali hapa ni mjasiriamali anayejishughulisha na biashara ndogo ndogo. Nikiwa mimi ninafanya biashara ndogo ndogo ndani ya ukuta wa Magufuli, nikiwa najishughulisha na biashara yangu ya uuzaji wa maziwa. Na kwa kupitia hizi biashara zetu ndogo ndogo zimetufanya kuwa imara kwa kuwezesha kukopa na kuweza kurejesha mrejesho kwa wakati, tukiwa tunawezeshana kwa njia hiyo, pamoja na mradi wetu huu tuliokuwa na nguruwe wa nguruwe, ambapo ndio tulioweza kuwafikisha na kuweza kuwaona.